Kuwafikia na kuwaomba kwamba tushirikiane kwa pamoja kuijenga Nyasa. Kwa hivyo Nyasa msimu huu ina kila sababu ya kubadilika. Nyasa imekuwa haipoi toka ambapo umeingia madarakani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nyasa imekuwa haipoi, tumekuwa tuna matukio baada ya matukio, lakini yote yakiwa yanakipeleka chama mbele. Na zaidi sasa tumepata watendakazi hao kutoka ngazi ya taifa na tunashukuru sana. Watu wa Nyasa tujipigie makofi. Ni ushindi mkubwa kwa kweli tumepata, ni uwakilishi mkubwa uliotukuka. Kwa hivyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba nafasi ya Mama Mwakimomo tunaweza wote kuitumia vizuri, kwa maana kupeleka hasa sisi wanawake kupeleka ajenda zetu za wanawake zikafika ngazi ya taifa. Ni mambo gani ambayo sisi kama wanawake tunaona yanatukwaza ama tungependa yabadilike? Ni kanuni gani kwenye katiba yetu au mwongozo wetu wa baraza la wanawake ambao tungependa ibadilike? Basi sasa hivi tunayo sauti ya Sigrada Mligo na Elizabeth Mwakimomo kuweza kutufikishia changamoto zetu na zikafanyiwa kazi tukapata majibu. Wanawake, wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, niweze tu kusema ya kwangu machache ambayo ni kwamba pamoja na nafasi hii ambayo tumeipata, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ukiwa mjumbe wa kamati kuu, bado tunaona kwamba wanawake tumeendelea kubaki na nafasi hizi ambazo ni za kuchaguana kwenye mabaraza. Tunatamani wanawake kupata nafasi zile za kitaifa, na sasa hatujachelewa bado, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweza kuwasemea wanawake ambao watakuwa wana uwezo kupata nafasi za kurugenzi, kwa maana kuwa wakurugenzi kwenye ofisi yetu ya makao makuu, kuwa wakurugenzi wa chama hiki. Tunao wanawake wenye uwezo hapa Nyasa, tunao wanawake wenye uwezo kwa maana katika nchi nzima. Kwa hivyo tungeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiingia kwenye vikao vya kamati kuu, endelea kutupambania wanawake. Tunao uwezo wanawake waweze kushika nafasi za ukurugenzi katika chama chetu, na tutawashangaza kwa sababu wanawake wanao uwezo wa kuongoza na wakaleta matokeo chanya. Peoples, peoples. Na sisi wanawake huku tupo tukiwa tayari kabisa kuwasukuma mwanamke yote ambaye atakuwa amechaguliwa, ameteuliwa, kuweza kumsukuma kuweza kufika na kutenda kazi katika ubora, ili kuweza kuendelea kutunza hiyo sifa ya kwamba wanawake wanaweza. Peoples, peoples. Basi nikiwa japo ninayo mengi ya kusema, lakini kikao hiki ama mkutano huu unatutaka sana kusikia kutoka kwa wageni wetu meza kuu. Kwa hivyo nitatumia fursa hii kumkaribisha kwa sababu ninao watu wawili ambao wana ngazi wote ya kitaifa wakiingia kwenye vikao vikubwa vya juu vya mabaraza yao, tukiwa tuna baraza la wanawake Sigrada Mligo, lakini tukiwa tuna baraza la wazee. Kwa hivyo nitaanza kwa kumuita Sigrada, atatumia dakika kadhaa, atazungumza, akimaliza kiitifaki atanirudishia wetu na kiongozi wetu ambaye amesababisha sisi tukusanye nguvu zetu, tuungane wanawake wa Nyasa ili kufanya shughuli hii kwa ajili yake kama kumheshimu na kuthamini hatua hii ambayo ameifikia, ambaye ni Mheshimiwa Elizabeth Mwakimomo. Kwa hivyo bila kupoteza muda, naomba DJ uweze kumleta Sigrada Mligo, atazungumzia pale pale alipo. Peoples,